Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Mambo vipi msikilizaji wa 92.5 Highlands FM, karibu kwenye kipindi cha Digital Leo.
E bwana, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, langu jina Samuel Mwana Mpogole, nipo na mwenzangu hapa Bi Fatna Sulemani. Tunakukaribisha sana katika kipindi chetu bora, na kumbuka leo hii tutakuwa na mada tamu, mada nzuri, mada ambayo itakuwa ikielezea kuhusiana na swala zima. Wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi unatambua sehemu ambapo utaweza kupata msaada pale ambapo utapata changamoto kuhusiana na masuala haya ya kidigitali, masuala haya ya mtandao. Umehakiwa account, umepata changamoto ya kimtandao na vitu kama hivyo, wapi ambako unatakiwa kwenda kuripoti?
Sawa, na nikwambie tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa balozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Mimi nikwambie kwa wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi, unaweza ukamwambia rafiki yako, ndugu yako kwamba bwana 92.5 sasa hivi kile kipindi bora, kipindi cha naam, ni wakati sahihi sasa hivi.
Kabisa. Cha Digital Leo.
Unaweza ukamwambia tukaungana naye akaweza kushirikiana nasi kwa uzuri kabisa kwa kutuma pia ujumbe mfupi kupitia 07 67 000 927.
Kabisa. Yeah. Ndiyo. Ya, na wanaweza wakatuambia kwamba ni kitu gani ambacho labda walishawahi kupitia changamoto ya kutapeliwa mtandaoni na wapi walienda kuripoti.
Na kumbuka kumekuwa kuna taarifa hata kule bungeni pia tulishuhudia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini alikuwa akizungumzia kuhusiana na watu wanavyotumia mtandao kutapeli watu, na hususan wengine wamekuwa wakidiriki kutumia hata jina lake au taasisi yake, kitu ambacho ni hatari.
Kabisa. Ya, mitandao. Kabisa. Taasisi kabisa. Ya, kabisa imekuwa ni hatari na sisi wananchi unakuta tunakuwa na changamoto, tunapata ujumbe mfupi kwamba tuma na kwenye namba hii hapa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana. Watu wengi wamekuwa wakipigwa kwa sababu unaweza kuwa ndo ulikuwa ndo unaenda kufanya muamala, alafu ndo ukakutana na hiyo message na mtoto wako yuko shule. Hapo unafanyaje? Unatuma.
Na tukumbuke kwamba sasa hivi teknolojia inazidi kukua, lakini kadri watu wengi wanavyozidi kutumia mtandao wa kijamii au mitandao hii katika biashara, kujifunza masuala mbalimbali ya elimu na mambo mengine, udanganyifu wa mtandao pia umezidi kuwa mkubwa sana.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Wizi, watu wana hack account.
Kabisa, wizi. Yeah.
Sasa watu wanajiuliza kwamba wapi ambako tutaweza tukapata msaada, wapi ambako inatakiwa niende nikaripoti taarifa hizi na msaada nitasaidiwaje endapo ninakuta nimeibiwa kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Nikaripoti. Sawa, na tulipata nafasi ya kuzungumza na wananchi na wakatoa maoni yao kuhusiana na wapi ambapo wao wanaweza wakaenda kupata msaada.
Unajua kuna watu ambao wanafahamu kwamba wapi ambako wanatakiwa kuripoti na namna ambavyo wamekuwa wakikutana na hizi changamoto, lakini wengine hawaelewi, wengine wanaelewa.
Yeah. Kawe.
Sasa tuweze kupata maoni baadhi ya wananchi wakieleza utambuzi, uelewa wao.
Baadhi ya wananchi ya. Kabisa.
Kwa majina naitwa Happiness Ibrahim. Kwa upande wangu mimi ninavyoelewa eneo ambalo naweza nikatoa au nikapata msaada wa kisheria endapo nikifanyiwa kitendo cha udhalilishaji hususan mtandaoni. Cha kwanza ninachoelewa, naweza nikafika kituo cha polisi kwa ajili ya kuripoti hilo tatizo na wakaweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini cha pili, ninaweza nika watafuta TCRA kwa ajili ya kunisaidia kupata utatuzi wa changamoto yangu ambayo imenikumba kufuatia zile taarifa ambazo wanatutumia, inawezekana ni kwa njia ya simu, zile namba ambazo wanatutajia kwamba tunaweza tukatumia namba hizo kufanya utatuzi wa masuala yote ya mtandaoni.
Mimi naitwa Martina Samhenda. Kwa upande wangu mimi, sehemu ambako mtu anaweza kupata msaada pale ambako anapitia udhalilishaji mtandaoni, kuna mashirika mbalimbali yanatoa msaada wa kisheria, hasa Taula, kuna TANLAP na WiLDAF. Ni mashirika ambayo mtu ukipata changamoto unaweza kuwatafuta hata mtandaoni kwenye tovuti zao na ukaweza kupata msaada au ukawapigia simu. Wanatoa misaada ya kisheria kwa wale ambao hawana uwezo lakini wanapitia, kuna changamoto ambazo wanazipitia. Kwa upande wangu ni hayo tu.
Sawa, tumerejea tena. Umesikia maoni ya wananchi hao wakizungumza uelewa wao kuhusiana na wapi ambapo wanaweza wakaenda kufuata msaada. Lakini tumeangalia wananchi, baadhi ya wananchi wanasema hawajui, unakuta mtu anatapeliwa hajui sehemu ya kwenda kupata msaada.
Hiyo ni changamoto.
Ya Kabisa.
Digital Leo. Digital Leo.
Sasa kumekuwa kuna vitengo mbalimbali vya ambavyo vinashughulikia masuala ya uhalifu, lakini pia kumekuwa kuna masuala ya kisheria.
Ndio.
Sheria zinazungumziaje kuhusiana na masuala haya ya changamoto hizi za kimtandao, ambako baadhi ya watu wanafahamu pia vile vile kwamba endapo nimepata changamoto hii, natakiwa niweze kufanya nini, natakiwa nimuone nani, natakiwa niende wapi.
Kabisa. Yeah. Niende wapi? Kabisa.
Lakini wengine pia wamekuwa na changamoto kasumba, hawaelewi nini ambacho wanatakiwa wakifanye, wapi wanatakiwa waende.
Yeah. Waende.
Sasa kupitia kipindi hiki cha siku hii ya leo, hayo yote utaweza kuyafahamu.
Ndio.
Mimi nikusihi ongeza sauti ya redio, usiondoke kando ya redio yako, ili tuweze kuwa pamoja hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.
Kabisa. Ya, kabisa. Na nikwambie tu tulipata nafasi ya kuzungumza na mwanasheria.
Naam,
Tulipata nafasi ya kuzungumza na mwanasheria.
ambaye yeye anafafanua kwa kina kuhusiana na sheria inazungumziaje kuhusiana na makosa ya kimtandao, adhabu zikoje, mtu ambapo anakuwa amepata changamoto hii haki yake.
Kabisa. Zikoje?
Lakini kabla ya kutambua haki yako, lazima ujue wajibu wako pia ni upi katika swala hili la uhalifu wa kimtandao.
Ya, kabisa.
Mtu umeibiwa, mtu umepitia changamoto, madhila, wajibu wako ni upi?
Umepitia changamoto.
Mwenzangu Fatna Suleiman ameweza kufanya mazungumzo hapa na mwanasheria ambaye yeye anafafanua kwa kina haya yote kuhusiana na kisheria ikoje.
Digital Leo. Digital Leo.
Sawa, karibu ujitambulishe.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Adam Sengo, ni mwanasheria. Tupo na kituo chetu cha msaada kipo hapa Magorofani.
Sawa. Tukizungumzia uhalifu wa mtandaoni ni nini hapa kisheria hapa Tanzania?
Tunapozungumzia uhalifu wa kimtandao, tunasema ni kosa lolote ambalo mtu amelifanya ambalo imefika kiasi kwamba sasa amelipublish. Sasa kwenye kulipublish itategemeana. Kuna vyombo vingi vya kijamii tunasema, kwa mfano kama kuna hizi njia ya WhatsApp, inaweza kuwa ni kwa njia ya Facebook, inaweza kuwa ni kwa njia ya Instagram na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ikifika mahali fulani mtu amecommit hilo kosa au akawa ni amefanya hilo kosa na akalipublish, tunasema sasa hapo tayari amefikia kiwango cha commit nini? Uhalifu wa kimtandao.
Sawa, ni uhalifu gani unajitokezaga mara kwa mara?
Uhalifu ambao umejitokeza mara kwa mara, kwa lugha rahisi naweza kusema kwamba uhalifu ule wa tunasema yani mtu anaenda kuzusha taarifa, ambapo mtu anaweza kafika mahali fulani lakini zikawa ni taarifa za fani za kudhalilisha. Kwa mfano mtu anaweza kumwambia tu mtu kwamba mtu fulani labda nimemuona amefanya 1 2 3, lakini kiuhalisia unakuta mkianza kufuatilia muda mwingine asithibitishe kisheria zaidi.
Sawa. Ushahidi wa kidigitali unaweza ukathibitisha mahakamani kwamba ile hapa ni kosa.
Ndio.
Inakuwaje?
Unaweza ukathibitisha kwa maana kwamba kama nilivyosema itategemeana hilo kosa limefanyika kwenye chombo cha kijamii cha aina gani. Ikiwa kama ni kwa njia ya WhatsApp, tunategemea kama mtu pengine alikuwa amefanya hayo makosa kwa njia labda ya kuandika, tunategemea kuona kwamba tutaona maandishi kwenye WhatsApp ya huyu victim ambaye ni mhanga. It means kwa kufanya hivyo itaithibitisha mahakama kwamba huyu ni kweli kwenye account yake ametoa maneno 1 2 3, sio kwa mdomo.
Kama sasa akaunti yangu labda kuna mtu mwingine ameitumia.
Ndio vyote sasa wewe sasa ambao utasema mtu mwingine ametumia, ndio utakiwa kuthibitisha mahakama kwamba mimi sikuwepo wakati huo, mtu fulani alikuwa nayo.
Aha.
Kwa hiyo ndio utakuwa victim on behalf. Lakini wa kwanza utakuwa mwenyewe mwenye account.
Aha, sawa. Nifanye nini kama nikiwa ni muhanga wa uhalifu wa mtandaoni? Kitu gani nifanye?
Okay, cha kwanza tukasema kwamba lazima pia ufike kwenye vyombo husika, itategemeana kwamba tunasema kuna mengine hapa lazima pia unakuta lazima polisi watahusika kwa ajili ya kufanya investigation za hapa na pale, lakini itategemeana na kosa lako lilivyokaa. Ukifanyika hiyo upande wa uchunguzi na nini, kathibitika kwamba huyo mhusika ndio mwenyewe, wewe mwenyewe ambaye sasa una hizo taarifa umefanyia huo nini, huo hicho kitendo, utatakiwa sasa uonyeshe ushahidi kama nilivyotangulia pale mwanzo. Kama ni kwa njia ya Facebook lazima tuone kwamba unasema imeandikwa kwenye page ipi na nini na nini. Kama ni kwa njia ya WhatsApp basi onyesha kile kitendo cha kufani cha kuchafuliwa kwako.
Aha, sasa nataka kufahamu mtazamo wako kuhusiana na utekelezaji wa hizi kesi, kama kunakuwa na ufanisi au wewe unaonaje hizi kesi mwenendo wake unavyoenda hapa Tanzania?
Okay, kwa ujumla hapa Tanzania tunasema haya makosa yanapokuwa yanabainika huwa mahakama zetu zinajitahidi kufanya ile kila inalowezekana kuona kwamba mtu anapata haki yake ambaye anakuwa amefanya hilo kosa. Lakini shida ipo kwa wale wahanga wenyewe ambao ni victim, kwamba hawajakuwa wepesi kudispose kwamba mimi nimefanya kitu moja mbili. Kuna anaweza katukanwa akanungunika tu ana akamtukana kivingine, lakini sio kwamba hili ni kosa kisheria. Pengine angeripoti angepata compensation Kulingana alivyoathirika kulingana na hilo kosa ambalo limefanya. Zinaendeshwa kama kesi zingine, lakini kwa mfumo, kwa maana kwamba zikidipendi sana ushahidi wa kimtandao. Lakini zinaendeshwa tu, inakuwa ni kwamba mnakuwa kama kawaida inavyofanyika kesi nyingine chemba mahakamani, ushahidi utatolewa tu kama kwamba kama ni Facebook utatolewa tu mkiwa mpo pale pale mahakamani kama kesi zingine.
Mhm.
Sio kwamba inakuwa ni mtafanya kesi kimtandao, Inakuwa tu ni kesi kama kawaida inapofanyika kesi nyingine, mnaenda mahakamani, watakapohitaji ushahidi basi tutahitaji ushahidi wa kimtandao huo kuthibitisha hilo kosa.
Kimtandao. Yeah. Kama mtu aliposti kitu alafu baki kinamzalisha mtu fulani au kama ni message alafu akafuta moja kwa moja, hapo tutapataje ushahidi?
Sasa tunasema haya mambo atafuta kwamba ika
Yaani kaposti tu pap, alafu watu waloba walona baadhi labda, alafu akaifuta.
akaifuta.
Kuangalia mtandaoni kwa watu unakuta hamna.
Kuna hawa watu wa kimtandao tunahitaji wale ambao wanahusika na mambo ya mfumo wa kimtandao.
Aha.
Kuna namna wanaweza wakafuatilia tukio mpaka wakajua kwamba nini kilichokuwa kimepostiwa.
Kwa message inaweza ikanani ukajua kuna message ulituma.
Kuna namna tu lazima mtafuatiliwa kikamilifu kwamba ulituma, yani watafuatilia. Sawa, ni mambo ya kimtandao zaidi, siwezi kuzungumza sana, lakini hivyo vitu vipo vinaweza vikajulikana.
Sawa. Ni adhabu gani mtu anakuwa anapewa akiwa na nani?
Adhabu kadhalika vile vile ina depend. Siwezi kusema moja kwa moja ni adhabu hii, itategemea na ukubwa wa kosa na namna victim ameathirika baada ya hilo kosa kufanyika. Kuna wengine anaweza kapewa fine. Sasa ndio unasema kulingana na kosa. Siwezi nikwambia labda mtu fine ya aina gani, inategemea na kosa yenyewe lilivyo.
Mm.
Anaweza kapewa fine au mwingine kifungo gereza au mwingine vyote viwili.
Mm.
Akapewa fine lakini pia akaamua kwenda wapi? Gerezani.
Aha, mmeshapokea labda kesi yoyote ya masuala ya mtandao?
Kwa bahati mbaya sana kama nilivyokuambia, kwa tokea tumefika hapa hatujapokea. Ndio kama vile vile nilivyokuambia kwamba Watanzania wengi hawajawa makini na haya mambo na kujua kwamba haki zao ni kimsingi. Hata mtu akikutukana au akiposti kitu ambacho kinakudhalilisha utu wako, unatakiwa uripoti. Bado watu wengi hawajaamka.
Mm.
Kwa bahati mbaya sijapokea hiyo kesi hapa ofisini, lakini tulipokuwa tuko mitaani kuna mtu aliyekufanyia hicho kitu. Nakumbuka alikuwa amempost mtu kwa njia ya Facebook akawa amemtukana. Yule mtu aliyekuwa ametukanwa alienda polisi. Polisi walipofuatilia wakathibitisha yule mtu walimwamuru aende wapi? Alipe. Aligoma kulipa ile faini. Baada ya mwisho wa siku walimpeleka mahakamani. Walipompeleka mahakamani, mahakama ilimwamuru kufungwa au kulipa faini.
Mm.
Yule mtuhumiwa alishindwa kulipa faini, alienda mahakamani miezi 3 akatumikia kifungo chake akarudi. Kwa kifupi sisi tunapokuwa tunatoa sheria, haya mambo yote huwa tunayazungumza, kwa maana kwamba watu wanatakiwa, tunaamini kwamba kimsingi Watanzania wengi upande wa sheria bado hawajawa aware sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa sheria nani msaada wa sheria, na elimu ya msaada wa sheria, tunahusisha haya mambo hasa kwamba watu ni lazima wajue haki zao za kimsingi, kwamba hairuhusiwi taarifa zote zikapostiwa mtandaoni ambazo zinamnani yeye, zinamshusha hadhi yake. Tunasema kuna kitu kinaitwa kuinja reputation ya mtu. Yaani kuna namna mtu anatakiwa anavyoonekana kwenye jamii. Hata unapofika mahali fulani na commit unamtukana au unaposti kitu ambacho kinahinja au kinaathiri ile nini ile utu wake. Tia moja kwa moja unaweza ukashangaa unapunguzia mtu thamani katika uso wa nini wa jamii.
Sawa, mimi nikiamua mfano kama kutuma tu kuposti picha yangu, japo ina masuala labda ya udhalilishaji, alafu mimi mwenyewe ndo nimetuma. Labda hata nilikuwa ni sipo na sijavaa vizuri stara. Mimi naweza nikachukuliwa sheria mwenyewe kwa picha yangu mwenyewe niliyokuwa nimeposti.
Yeah, inaweza ikatokea. Kwa sababu tunasema kwamba pia Tanzania kama Tanzania lazima ujue kwamba tuna maadili yetu, lakini pia tuna tamaduni zetu, tuna miko yetu. Kwa hiyo pia inaweza ikakukost. Ndio maana tunasema kitu tunapo publish kwenye mtandao lazima hakikisha kwamba pia kina kijamii, yani lazima uconsider vyote. Kijamii kimekaeje, lakini pia kwenye uso wa watu kinakaeje kisheria.
Mm.
Kwa hiyo wakiamua kufuatilia, jambo lingine ni kama wanapotezeaga, una lazima na wewe mwenyewe unaweza ukawa victim pia.
Mm. Aha. Sawa.
Sasa itategemea nani ambaye analifuatilia.
Kuhusika.
Lakini wakiamua kulikomalia na ni kitu ambacho umekifanya, labda umeposti picha huko uchi, itakuwa ni kosa kisheria.
Mm.
Tu nani, kwa sababu kwa mfano tuseme wewe utasema umeamua kujinyonga.
Aha.
Kwa nini tunasema mtu akijinyonga anaweza akishindwa kujinyonga atapewa adhabu kwamba ni kama alikuwa anaua? Si ni yeye mwenyewe, kwa nini si ameamua? Kwa hiyo tunafanya, tunafikiri hivyo vinafanya kwamba sisi sote tuko chini ya nini? Ya serikali.
Serikali.
Hata wewe mwenyewe uko chini ya serikali.
Sawa. Nataka kufahamu unashauri nini jamii yetu?
Mimi ninachoshauri tu ni kwamba nashauri kwa pande zote mbili. Kwa tuseme tatu sasa. Kwa pande ule watu ambao wanafanya hayo makosa sana na wamekuwa tuseme kipaumbele kufanya hayo makosa.
Inabidi waache mara moja, kwa sababu lazima waelewe kwamba itakapobainika hilo kosa, sheria itachukua mkondo wake haraka sana. Mwisho wa siku utajikuta ni kutumikia adhabu au kulipa fine. Kwa hiyo ni lazima wajitahidi kwamba unapotuma maudhui yote kwenye mtandao, yeye ni maudhui ambayo yana mashiko kisheria, lakini ujitathmini kwamba hichi kitu tunapoposti usalama wangu kisheria ukoje. Ni kwa huyo mtu ambaye ana commit hilo kosa. Lakini kwa wale watu ambao wanakuwa waathiriwa, wasisite wanapopata kosa kama hili, anapofanyia kosa kama hili, wajue kwamba ni haki yake ya kimsingi kudai nini? Fidia. Kwa sababu fidia sio mpaka uwe ni pesa, ni umefanywa nini. Yaani kwamba mtu mwingine anapokuwa ameinja utu wako, amefanya kitu ambacho kinadharisha utu wako, panatakiwa kuna namna fulani afanye ni akufidie kulingana na kosa ambalo amelifanya. Na kama sio fidia, basi huyu mtu apewe adhabu ili kuwa fundisho kwa wale wengine ambao watafanya kosa kama hilo. Sasa kwa kunyamaza kimya, na maana unakuwa hujaisaidia jamii.
Sasa mwingine unakuta ananyamaza labda kwa sababu urahisi ukoje wa kufungua hizo kesi, labda gharama na vitu kama hivyo.
Kimsingi tuseme gharama sio kubwa sana, ni search. Kwamba mtu anaweza kashindwa kumudu. Na pia mahakama zetu ziko wazi kwa mtu ambaye hajiwezi kabisa. Kuna sheria maalum ambazo zinasimamia kwamba huyu mtu anaweza akasaidiwa kama ni uwakilishi, labda ni kumwajiri advocate, wanaweza wakamsaidia namna gani aweze kupata advocate ambaye atamhudumia, lakini lazima athibitishe kwamba yeye hajiwezi kabisa kabisa.
Vitu gani ambavyo wanaangalia?
Wanaangalia tu kwamba yani uwe ni mtu ambaye yani kwa kifupi tuseme uwe kiwango kile kwamba yani wewe hujiwezi kwa lolote. Huwezi kumiliki hata mavazi mazuri, chakula kula kwako hueleweki, lakini hata makazi yako hayaeleweki. Yani mtu ambaye hajiwezi. Ikionekana tu kwamba namna fulani wewe una gari, unaonekana una muonekano tu mzuri, unasema kwamba siwezi watu hawezi kuamini.
Kujiweza.
Kwa lazima uthibitishe.
Sawa, shukrani sana.
Asante, nashukuru sana. Karibu sana.
Haya.
Digital Leo. Digital Leo.
Sawa, umetoka kumsikiliza mwanasheria huyo akimwaga madini kuhusiana na sheria, masuala ya kisheria kwenye makosa ya kimtandao. Hapo unaweza ukapata msaada na usifumbie macho kwamba nimeibiwa sijui. Wanasheria sasa hivi wako wengi, kwa hiyo unaweza hata ukapata kule msaada, akakuelekeza hatua nyingine unaweza ukafanya nini, kitu gani, na mambo yakawa vizuri kabisa.
Sawa, lakini vile vile tunafahamu kwamba kwenye changamoto hii ya kupata kuibiwa katika njia ya mitandao, lakini vile vile kuhakiwa, jeshi la polisi ni kiungo muhimu katika kuhakikisha wanadhibiti, wanasimamia, wanatulinda dhidi ya uhalifu.
Mm. Mm. Yeah. Kabisa. Mm. Kabisa. Mm.
Uhalifu wote unahusika kusimamiwa, kulindwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi.
Yeah.
Lakini tukumbuke kwamba bila jeshi la polisi ni vigumu kwenda kumdhibiti mhalifu, hata kama umemuona wakati mwingine inakuwa ni changamoto.
Mm. Yeah. Eh.
Sasa
Na baadhi ya watu wamekuwa wakiwa na hofu kwamba nikienda polisi kule masuala yanaweza yakawa mengi, au sijui naweza nikaekwa na mimi ndani, wakati kule ni unakuwa mnazungumza kiurafiki kabisa. Ya, na ukiwa na hofu hivyo basi unakuta unapata changamoto na sehemu ya kwenda unakuwa unashindwa kwenda kupata msaada.
unashindwa kwenda kupata msaada. Mimi nikwambie kitu kimoja Fatna, namba unafahamu namba ambayo unaweza kuwasiliana na jeshi la polisi pale unapokuwa umepata madhila ya namna moja au nyingine?
Mm. Mm. Mi nafahamu
Na kuna watu unajua wanakuwa hawafahamu. Muda mwingine, kuna siku mimi nimemuuliza mtu, bwana wewe ukipata changamoto utafanyaje?
kabisa. Mm. Eh.
Anakwambia bwana mimi nikipata changamoto ya namna hiyo mbona na namba ya askari fulani nitampigia.
Kwa askari binafsi we.
Ehe, sasa huyu of course ni askari kama askari wengine, lakini sasa shida unaweza ukampigia akawa sio eneo la kazi, naye mpaka amtafute mtu mwingine ambaye yupo zamu na vitu kama hivyo, au muda mwingine yani utachelewa kupata msaada.
Ya kabisa. Mm. Husika la kazi ya. Ya kabisa. Mm.
Lakini ni vyema ukatambua kwamba unapopata changamoto ni namba gani unaweza ukapiga. Sasa mimi nikwambie, unaweza ukapiga 112.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ukipiga moja kwa moja utaweza kupata msaada kutoka kwenye jeshi la polisi. Na hata muda mwingine unapokuwa umepata changamoto kama hiyo, huna bando, kwa maana muda mwingine unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye tovuti ya jeshi la polisi ukaweza kupata msaada.
Mm. Eh. Ya. Ndio.
Lakini kabla hujaenda huko, kuna namba ambayo unaweza ukapiga bure na ukapata msaada
Eh. 112 au unaweza ukatumia 111.
na mambo yakawa vizuri kabisa.
Mambo yakawa vizuri. Usije ukawa sema, sasa hivi ni saa 8 usiku, jeshi la polisi litakuwa sijui wamelala.
Limelala.
Bana mimi na matatizo. Muda wowote unapiga simu na unaweza ukapata msaada kabisa.
Naam, mwenzetu Samuel Ndoni ameweza kuzungumza na ndugu zetu hawa jeshi la polisi kuweza kufahamu namna ambavyo wao wanashughulikia changamoto hizi za kimtandao, wajibu wao ni upi, lakini pia wanaeleza wajibu wa mwananchi, namna ambavyo anaweza karipoti changamoto hizi na wao wakazishughulikia.
Jeshi la polisi haya. Yeah. Okay. Ndio. Mm. Kabisa. Eh. Alafu sio tu kwamba Mpogole, sio kwamba tu unaenda polisi kwamba unaenda tu pale kama kuna nini matukio. Unaweza hata pale ukafika ukaomba Msaada wakupe elimu, wanaweza wakakupa elimu na ukapata elimu kabisa, hata siku nyingine ikikutokea inakuwa ni rahisi kwako.
Tuungane na mwenzetu Samuel Ndoni ambaye ameweza kufanya mazungumzo hayo tuweze kufahamu kwa kina jeshi la polisi wenyewe wanasemaje.
Kabisa. Wanasemaje?
Naitwa Detective Corporal Johnson, nafanya kazi kituo cha polisi Kati Mbeya katika kitengo cha upelelezi wa masuala ya makosa ya mtandaoni. Hali ya uhalifu wa kimtandao kwa sasa kiasi fulani teknolojia kwa sababu imekuwa na uhalifu umeongezeka. Uhalifu wa zamani mwingi umehamia kwenye upande wa mtandao kwa saizi, na ndio maana tunakutana na masuala mengi ya makosa ya wizi kwa njia ya mtandao, ambao kwa kawaida ni makosa yale yale ya kawaida ya wizi, lakini yameadvance kwa kutumia, watu wanatumia mitandao. Kuna mitandao ya kijamii mingi sana ambayo saizi inatumika kama Facebook pamoja na WhatsApp. Uhalifu umeongezeka kiasi fulani kwenye mitandao kwa sababu watumiaji wa mtandao wamekuwa ni wengi. Sisi kama jeshi la polisi hasa hapa Mbeya tunajitahidi sana kusimamia na kuzuia makosa hayo mbalimbali yanayotokea na kuripotiwa kituoni. Kikubwa sana ambacho tunakifanya ni kushirikiana na makampuni ya simu. Makampuni ya simu tunashirikiana nao kwa karibu sana kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukazuia au kumaliza kabisa tatizo hili la wizi kwa njia ya mtandao na makosa mengine yanayotokea kwenye mtandao. Hili tatizo la ile pesa tuma kwenye namba hii ni kweli hapa katikati lilikuwa limejitokeza sana, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na TCRA pamoja na mitandao ya simu kwa sasa nadhani tumelizuia kwa asilimia fulani. Nadhani kwa wananchi wakifuatilia hizo message kwa kipindi cha karibuni zimekuwa haziji mara kwa mara. Hii ni jitihada kubwa ambazo tumezifanya, ikiwemo kukamata wahalifu wengi ambao walikuwa wakituma hizi message. Pia vyombo vyetu vimejitahidi kwa kutumia teknolojia kuweza kuzuia hizi message zisiweze kufika kwa wananchi. Kuna system ambazo zimetengenezwa ambazo zinaweza zikafilter message za hizi pesa tuma kwenye namba hii, ambazo message zinaonekana sio sahihi, ile message inakuwa haitembei kutoka kwenye line kwenda kwenye simu ya muhanga ambaye anaweza kawa anatumiwa message hiyo. Lakini jambo jingine ambalo sisi kama polisi tunajitahidi kulifanya ni kutoa elimu. Hii pesa tuma kwenye namba hii nadhani kila mtu alikuwa anaipata. Sasa na sisi tunajitahidi kutoa elimu sana kwa wananchi kwamba tunatuma message kama jeshi la polisi kwamba usitume pesa kwa mtu ambaye umfahamu bila kuhakiki jina au namba ya simu. Pia ujiridhishe kwa kumpigia simu huyo aliyekutumia message. Kwa mara nyingi watu wengi wamekuwa wakitapeliwa, wakipokea message ya ile hela tuma kwenye namba hii, anatumia mawazo yale ambayo alikuwa nayo au mazungumzo ya mtu mwingine aliyekuwa amezungumza naye kwamba labda anaomba asaidie hela au analipia kitu fulani. Yeye alikuwa anatuma hela moja kwa moja bila kujiuliza maswali mara mbili mbili na kuweza kuhakiki anayemtumia pesa ni nani. Kwa hiyo kwa saizi message hizo zinakuwa ziko filtered, zinaangaliwa na kuweza kuzuiwa. Lakini pia kitu kingine, wananchi kama wao kwa upande wao wenyewe wanatakiwa kujitahidi sana kuhakiki kabla hujatuma pesa. Kama unamtumia mtu hela, hakikisha unajua jina lake, unajua namba yake na unajua kweli huyu ni mtu sahihi ninayemtumia hela. Sio unapokea tu message ya ile hela nirushie kwenye namba hii na wewe unatuma. Kwa sasa mifumo ambayo inatumika kutoa taarifa, mfumo rasmi ni lazima ufike kituo cha polisi ufungue kesi ili uweze kupewa RB. Lakini pia kuna namba yetu ya polisi 112 ambayo mwananchi anaweza akapiga kituo chochote cha polisi akatoa taarifa ya tukio. Pia kuna 111 ni namba ya kuzuia uhalifu. Pia kuna namba ambayo imetolewa na TCRA 15040. Hii ni namba ambayo ukipokea message yoyote ambayo unahisi ni ya kitapeli au message yoyote ambayo unahisi haikuwa sahihi kufika kwako, utatuma namba hiyo kwenda kwenye namba 15040. Hiyo namba ikifika kule itachunguzwa na mwisho wa siku itaweza kuzuiliwa isiendelee kufanya mawasiliano.
Pia kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na mitandao ya simu tumejitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi na kwa hawa watoa huduma. Nadhani kwa saizi kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho ni kitu kizuri sana kwa upande wa usajili wa laini. Unajua tapeli hadi akutumie message ya ile hela tuma kwenye namba hii, 90% hawezi kutumia namba yake sahihi. Atatumia namba ambayo ni namba nyingine ambayo sio ya kwake, haina majina yake. Tunaita anonymous, atakuwa anonymous kwenye mtandao asifahamike ni nani. Kwa hiyo na hii mara nyingi ilikuwa inatokana na watu kuwa na laini ambazo sio za usajili wao. Hivyo saizi mitandao ya simu imeboresha mifumo yao, ambapo mtu akitaka kusajili laini atasajili laini moja na baada ya dakika 30 utaruhusiwa kusajili laini nyingine. Hilo ni jambo ambalo kidogo limesaidia kupunguza hizi laini kuwa nyingi mtandaoni, mitaani, ambazo ni za matumizi, ambazo ni watu wamesajili laini lakini wanaenda kuzitumia kwa matumizi ambayo sio sahihi. Pia tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kujitahidi kujua namba zao walizosajili kwa kitambulisho chao cha NIDA ni namba ngapi. Yaani wewe angalia kitambulisho chako cha NIDA kimesajili namba ngapi, unamiliki namba ngapi wewe kama wewe. Kuna namba ya simu namba 100 nyota 106 reli. Ukipiga nyota 106 reli, hii namba ni menu ambayo itakuwezesha wewe kama mwananchi kujua ni namba ngapi za simu umezisajili kwa kitambulisho chako cha NIDA. Pia itakusaidia kufuatilia na kuweza kufuta namba za siri ambazo wewe, namba za simu ambazo wewe mwananchi unakuwa uzitambui kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Hapa katikati kulitokea wimbi la wasajili laini ambao walikuwa sio waaminifu, ambao walikuwa wanaweza kusajili laini zaidi ya moja. Unaenda kusajilia laini, anasajili zaidi ya moja, moja anakupa, moja anabaki nayo, anaenda kuwauzia wahalifu. Na hii limetuletea changamoto kubwa sana, ambapo tulikuwa mtu anafanya tukio, mnaenda kukamata mtu halisi mwenye laini na ambaye ina majina yake, unakuta hajui kabisa tukio hilo. Kwa hiyo kwa sasa kila mwananchi kwa muda wake akabonyeze namba nyota 106 reli kwenye simu yake, aweze kuangalia namba zilizosajiliwa kwenye simu yake ambazo ni za kwake mwenyewe. Namba unazozitambua utaziacha, namba ambazo hauzitambui utatakiwa uzifute. Pia bado kuna jambo jingine kwenye huu uhalifu wa njia ya mtandao ambazo ni link zinazotumwa kwenye upande wa Facebook pamoja na WhatsApp. Wananchi wengi wamekuwa wakipokea link kwa kutoka kwenye watu ambao ni rafiki zao. Sasa rafiki yako anakuwa ameshatapeliwa, akaunti yake imechukuliwa, anakuforwardia wewe link. Hiyo link ikija kwako ukibonyeza itakuletea OTP, namba ya siri, ambayo hiyo namba atakuhitaji umtumie. Ukishamtumia anachukua tena na wewe akaunti yako, anakuwa na access na akaunti yako. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuitumia akaunti yako kuwatapeli watu wengine. Mwisho wa siku unaweza ukaingia kwenye matatizo. Hivyo tunatoa elimu kwa wananchi na kuwataka wajitahidi sana, unapopokea linki yoyote kwenye WhatsApp au kwenye Facebook ambayo hauitambui, usifungue hiyo linki. Ikiwezekana ifute kabisa ili isije ikakuletea matatizo, hata kama imetoka kwa mtu ambaye unamfahamu kwamba huyu ni rafiki yangu, lakini kama hauna connection yoyote na hiyo link, yani haujaiomba au hiyo linki haina mahusiano mazuri na wewe, jaribisha kuifuta kabisa hiyo link, usifungue, kwani ukifungua inaweza ikawa ni chanzo cha kukuingiza kwenye matatizo. Jambo jingine ambalo pia tunalifanyia kazi na kulitolea elimu ni kuwataka wananchi wajitahidi sana kwenye utunzaji wa vifaa vyao vya mkononi. Sana sana uhalifu wa saizi wa kimtandao ni kupitia simu za mkononi. Simu ya mkononi, kila mwananchi ajitahidi kuweka password kwenye simu yake, na password tunazoziweka kwenye hizi application za mabenki au kwenye kadi zetu, jitahidi isiwe password ambayo ni common na ambayo inafahamika sana. Isiwe tarehe ya kuzaliwa au mwaka wa kuzaliwa, isiwe zile namba 123 111 000. Hizo namba ni namba ambazo zinafahamika, ni rahisi sana kwa mtu kuweza kuifikiria hiyo namba na kuweza kuitumia kukuibia pesa yako. Au Ukiweka mwaka wa kuzaliwa ni rahisi sana, kwani tapeli anaweza aka access akapata namba yako ya NIDA, ambayo namba yako ya NIDA ina taarifa zako pale. Kwa hiyo anaweza akazichukua hizo taarifa na akaweza kuitumia kukuibia. Kitu kingine pia tunawapa elimu wananchi kwamba wajitahidi sana kuwa makini na vifaa vyao. Mara nyingi haya makosa ya wizi kwa njia ya mtandao, yule mwizi anavyokufuata na kukutumia message au kukupigia simu, mwisho wa siku pale kabla hela haijatoka kwenye simu yako, ni lazima wewe kama mwananchi lazima utahusika kwenye kuhamisha hiyo pesa. Kwa hiyo ukiwa makini kwamba saizi hapa nachokifanya hiki, nabonyeza menu kwa labda menu ya mtandao fulani kwa ajili ya kutoa pesa, utajua kama hapa nakuelekea naelekea kuibiwa. Au ukipokea ujumbe au simu kutoka kwa mtu ambaye anaweza akajitambulisha kama anakufahamu, labda anataka kukupa dili fulani, mzee kuna dili hili na hili na hili tukalifanyie kazi. Hem, tafakari mara mbili kabla ya kuingia kwenye makubaliano naye. Kwa mfano kama mtu anakupa dili anakwambia kuna kazi ya magogo, kuna dawa za kupulizia za nini na nini, kuna wazungu. Wewe jiulize, huyo mtu kakupigia leo hajakupigia siku nyingi, lakini ana ndugu zake. Kwa nini asianze kumpa ndugu yake dili akupe wewe? Haya, na kama amekupa dili kwa nini hahitaji hela kwanza ndo dili liendelee? Kwa hiyo tukijiuliza maswali kama hayo itatusaidia sana kuepukana na haya maswala ya utapeli na kuibiwa pesa zetu kwenye mtandao. Pia kwenye haya maswala ya wizi kwa njia ya mtandao au uhalifu wa kimtandao, uhalifu wa kimtandao uko kwa aina mbili. Kuna uhalifu ambao kompyuta au kifaa cha mawasiliano kinatumika kama kifaa cha kufanyia uhalifu, ambao ndo wizi mwingi sana ambao umetamba saizi kwa maeneo yetu mengi sana. Lakini pia kuna mwingine ambayo kifaa cha mawasiliano au kompyuta kinakuwa target. Hii bado haijasumbua sana. Hii ni kwa mfano mtu anaingia kwenye simu yako, ana hack kwa ajili ya kuchukua information zako azitumie kufanyia mambo mengine. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho wananchi wanatakiwa wawe makini nacho ni kujitahidi kuweka password au nywila ambazo ni strong, na kutokufungua link. Link hii ni shida kubwa sana kwa sababu mtu anaweza akakutumia link na hata neno moja, ila ukibonyeza tu inaweza ikasaidia kuiba taarifa zako zote na mtu akazitumia baadaye kuweza kufanya uhalifu mtandaoni. Kitu kingine, wananchi wajitahidi sana kutoa taarifa mapema wanapopata maswahibu ya kimtandao kwa kufika vituo vya polisi au kupiga simu kwenye namba hizo nilizozitaja 1111, yani 111, 111 au 112. Hizi namba ukipiga wakati wowote unaweza ukapatiwa msaada, ila kikubwa sana fika kituo cha polisi uweze kueleza jinsi tatizo lilivyoanza, na polisi itashirikiana na wahusika, kama ni benki, kama ni mitandao ya simu, kuweza kufanikisha kuzuia au kukurejeshea kile kilicho.
Umetoka kusikiliza jeshi la polisi hao kitengo cha uhalifu mtandaoni, na umepata madini ya kutosha na vitu vingi wamezungumzia kuhusiana na uhalifu wa mtandaoni, namna inavyokuwa na jinsi ambavyo unaweza ukaenda kuripoti.
Naam, tukukumbushe tu kwamba kipindi hewani ni Digital Leo ambacho kinakujia hapa kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu ambapo tunakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya kimtandao.
Ndio. Ndio.
Lakini leo hii tumejikita hasa kuweza kukupa elimu, ufafanuzi wa kina kuhusiana na namna ambavyo wewe ambaye unatusikiliza siku hii ya leo, mwananchi, jamii kwa ujumla, wajibu na sehemu sahihi ambako tunaweza tukaenda kuripoti taarifa zetu za kimtandao.
Ndio. Sawa, na kuna kitengo kingine cha TCRA, eh?
TCRA, mamlaka ya ambayo inashughulikia huku tunazungumzia TCRA ambayo inashughulikia masuala yote ya kimtandao, mawasiliano na vitu kama.
TCRA. Ehe. Ehe. Ya kimtandao, mawasiliano.
Sisi wenyewe wanahabari wanakuwa wanahusika moja kwa moja katika kutusimamia.
Ya.
Sasa hata huku kwenye masuala ya mitandao ambayo tunazungumzia hii leo, wao ni wahusika nambari moja.
Ya kabisa. Yeah. Ya, ni wahusika nambari moja. Na hapa bwana, hata kama kwenye ile mitandao ya simu, mfano kama utakuwa umetapeliwa sehemu ambayo unapaswa kwenda au unataka kufanya kitu gani, hapa utasikia mambo yote kuhusiana na hiyo. Sasa mwenzangu Samuel Mpogole amepiga story, amezungumza na TCRA hawa, amezungumza nao na kufahamu mambo mengi jinsi ambavyo mtu anaweza akaenda kuripoti masuala ya kiuhalifu kama amepatwa au amepatwa na changamoto.
Kwa jina naitwa Mhandisi Bartholomeo Titus, meneja wa mamlaka mawasiliano wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Uhalifu mtandaoni ni, au utasema uhalifu mzee mtandaoni ni ile hatua ya mtu mmoja kuingilia kifaa cha mtu mwingine ambacho kinaweza kuwa ni kompyuta, simu na kadhalika, kwa lengo la kupata taarifa au kuiba bila ridhaa ya muhusika mwenyewe. Kwa uhalifu huu wa mtandaoni mara nyingi unakuwa mtu ana force, anaingia bila kuwa na kibali maalum cha kuingia kifaa cha mtu mwingine, na taarifa anazozipata anatumia kwa manufaa yake. Sisi kama mamlaka ya mawasiliano huwa tunatoa elimu katika eneo hilo, lakini pia kuwaelekeza watoa huduma kuweza kulinda taarifa za wateja husika na kuwaomba wananchi wote wale wasiweze kufuatisha maelekezo yoyote ambayo wanapewa na watu au wanawapigia wasiowafahamu. Na pia tunasisitiza kuwa mawasiliano yote baina ya mtoa huduma na mpokeaji wa huduma ni kupitia namba 100 pekee. Ukiona unapigiwa au unatumiwa ujumbe tofauti na namba 100, basi huyo anaweza kuwa ni tapeli na tunasema potezea. Na ukiona unapata changamoto zaidi, wasiliana na mtoa huduma wako au mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa ajili ya hatua zaidi. Na pia tunaweza kuwasisitiza wananchi kwamba ni vyema wasiweze wakabonyeza viunganishi ambavyo hawavitambui, kwa sababu viunganishi unapobonyeza kiunganishi inawezekana hicho kiunganishi kinachukua taarifa zako za ziada na kuweza kuweka akaunti zako kwenye hali hatarishi. Haya matukio ya uhalifu kwa njia ya mtandao ni kutokana na kukua kwa teknolojia na sekta nzima ya mawasiliano. Hapo nyuma kidogo, kabla mtandao haujawa na haujaenea, ilikuwa ukabaji huko mtaani. Mtu anakutegea kwenye corridor, kwenye kona, anakukaba, anajua akikukaba anapata chochote kitu kwenye wallet yako. Lakini sasa hivi huduma zote za kifedha, za kimawasiliano, zote zimehamia kwenye njia ya mtandao. Na kwa takwimu ambazo tumetoa mwezi March, yani mwezi huu unaishia mwezi March 2025, tuna idadi ya laini zaidi ya milioni 90, milioni 90 na laki 4. Lakini kwa mkoa wa Mbeya tuna idadi ya laini SIM card tunasema milioni 5 na laki 2. Lakini tuna watumiaji wa huduma za kifedha zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo unaona ni eneo kubwa sana ambao humo ndani kuna watu ambao ni waaminifu na ambao sio waaminifu. Kwa hiyo wahalifu nao wanaona ni njia sahihi ya kuweza kutumia jukwaa hili kuweza kufanya uhalifu kwa sababu ya resources mbalimbali au mali nyingi ambazo kwenye swala zima la mawasiliano. Mamlaka tukachukua hatua au serikali kwa ujumla tukachukua hatua kuwaomba wananchi waweze kufanya urasimishaji wa namba zao. Urasimishaji maana yake usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za kibiometria au tunasema fingerprint. Na baada ya urasimishaji ule kuna baadhi ya changamoto zilitokea. Watu tunasajiliana laini, mimi baba namsajilia laini mama au namsajilia laini binti wa kazi, ambayo ile laini matumizi yake hauna control nayo, haujui yanatumika kwa njia gani. Ndio mamlaka ikachukua hatua na serikali kwa ujumla kwamba ni vyema wananchi tukarasimisha namba zetu kwa kubonyeza nyota 106 alama reli ili kuweza kung'amua changamoto hii katika uhalifu mtandaoni. Hatua ya ziada ambayo mamlaka ilichukua ni kutoa kanuni mpya za usajili wa laini za simu ambayo inaelekeza usajili wa laini za simu utakaofuata taratibu zipi. Na endapo mtoa huduma atakiuka utaratibu wa laini za simu, basi atakiuka utaratibu wa usajili wa laini ya simu, basi hatua mbalimbali zinaweza zikachukuliwa kisheria. Hii yote ni katika kupunguza uhalifu mtandaoni, kwa sababu tunaamini endapo kila Mtanzania atakuwa anatumia namba yake ya tambulisho ya NIDA kusajili laini yake, basi tunaweza kuondoa wimbi wa wale tuma kwa namba hii ambao wanatumia namba zetu mimi na wewe bila kujitambua, na unaweza kufanya uhalifu kwa njia ya mtandao. Masuala mazima ya uhalifu Popote pale, iwe mtandaoni, iwe kwenye gari na sehemu nyingine yoyote, ni jukumu la jeshi la polisi. Mamlaka ya mawasiliano kama ilivyokuwa taasisi nyingine ni taasisi wezeshi kwenda kusaidia au wahalifu kama wapatikane au hatua za ziada zichukuliwe. Lakini mwenye jukumu kubwa la kupambana na uhalifu popote inapotokea ni jeshi la polisi. Mamlaka ya mawasiliano tuna hatua ambazo zimechukuliwa za awali, mojawapo ikiwa ni kuwaelekeza watoa huduma kuweka namba maalum ya kuripoti, namba 150 40. Endapo mwananchi ataona kwamba kuna viashiria vya utapeli, ametuma message ya kitapeli au kutukanwa, kudhihakiwa mtandaoni, basi aende kwenye ukurasa wake wa SMS, aandike neno utapeli, atume kwenye namba 150 40, ataandika ile namba husika kwa ajili ya hatua za zaidi. Jeshi la polisi watachukua taarifa hizo kwa ajili ya kuanza kuzifuatilia. Lakini hatua nyingine ya pili ambayo mamlaka inachukua ni kuendelea na vipindi vya elimu kwa umma kama ambavyo tunafanya leo hapa kwenye redio yetu hii pendwa, kwamba tunawaomba wananchi wasifuatishe maelekezo yoyote ambayo unapewa na mtu ambaye si sahihi, ambaye sio namba 100. Na kama unavyojua tuna kampeni yetu inaitwa Sitapeliki na ni rahisi sana, ambapo wananchi mbalimbali wanatumia message. Nadhani wewe mwenyewe ndugu mtangazaji ni mmoja kati ambao wanapata message ya Sitapeliki ambayo inaangazia kuonyesha njia salama zaidi ya matumizi sahihi ya mtandao bila kuingia katika mkumbo wa kutapelika. Watumiaji wote wa mitandao ya kijamii, kwanza mamlaka inapenda kuwaomba hasa vijana, si vyema kuweka taarifa zetu zote kwa njia ya mtandao. Unapoweka taarifa zetu zote kwamba mimi naumwa naelekea hospitalini au nipo safarini naenda mkoa kadha wa kadha, wale wahalifu wanajua mwenendo wa maisha yako unayoishi na kadhalika. Kwa hiyo wanaweza kutengeneza ile njia ya jinsi ya kukutapeli. Lakini tumetoka kusema hapa pia si vyema kubonyeza viunganishi vyovyote ambavyo unaviona kwenye kifaa chako cha mawasiliano. Kwamba ni vyema ukiona umetumiwa link, labda kuna promotion au umeshinda zawadi, wasiliana na mtoa huduma wako au hiyo kampuni husika kwa ajili ya kukupa msaada zaidi. Lakini pia mamlaka ya mawasiliano inawaomba wananchi waweze kuweka uthibitisho wa ziada kwenye vifaa vyao vya mawasiliano. Uthibitisho wa ziada maana yake ni ile hatua ya kuweka password ya pili, tunasema multi-factor authentication au two-step authentication, ili kusaidia mhalifu akiingia kwenye kifaa chako cha mawasiliano asiweze kwenda kwenye hatua ya ziada na uweze kupata ujumbe kwamba kuna mtu anajaribu kuingia kwenye kifaa chako cha mawasiliano. Lakini pia kwa kuongezea hapo, tunaomba wananchi vifaa vyao vya mawasiliano waweke password au nywila ambayo ni imara zaidi ili visiweze kuingiliwa. Usimshirikishe mtu yoyote password yako, kwa sababu password ni siri yako wewe mwenyewe. Na kama nilivyosema awali pia tusifuate maelekezo yote ambayo unapewa kwa njia ya mtandaoni ili kuepuka masuala mazima ya udukuzi, wizi wa mtandaoni, utapeli wa kifedha. Na hata saa nyingine tumekuwa na changamoto, tunatumiwa barua pepe za kutuambia kwamba kuna hela sehemu fulani, jibu email hii, toa taarifa zako. Ni vyema wananchi wasiweze kutoa taarifa popote pale, ambazo taarifa ambazo kwa mtu ambaye wasiomwamini.
Sawa, tumerejea. Umetoka kumsikiliza mwenzangu Samuel Mpogole hawa akizungumza na TCRA na wamezungumza mambo mengi na masuala haya ya uhalifu. Kwa kweli Mpogole, kama ulivyosikia hapo kwa mtaalam, yapo ni mambo mengi, ni changamoto na vitu vingi vinatokea sana mtandaoni.
Lakini pia ameeleza wajibu wetu sisi kama wananchi tunatakiwa tuweze kufanya nini, lakini pia mamlaka yenyewe namna gani imekuwa ikisimamia katika kuhakikisha wananchi au jamii inapata haki zake za kimsingi.
Yeah, kabisa. Ndio.
Na kuna wakati mwingine tumekuwa tufahamu, bila shaka kupitia kipindi hiki siku hii ya leo tumeweza kufahamu TCRA namna ambavyo inashughulikia changamoto za namna hii.
Kabisa. Ya, na mambo yako mengi bwana. Na unaambiwa namba za TCRA kwa usalama mtandaoni tunaweza tukazitaja hapa. Ni unaweka +255 22 24 12000 au kwa msaada wa ulinzi wa watoto matukio ya uonevu mtandaoni unaweza ukapiga 116 na mambo yakawa sawa dakta kabisa.
Sawa, mimi nikwambie tu unaweza ukajiunga katika vikundi vya majukwaa mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuweza kupata elimu kuhusiana na changamoto hii ya kwenye masuala mazima ya kimtandao.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na yote ambayo tunazungumzia siku hii ya leo, mimi nikwambie jitahidi kuwa makini sana na hiyo simu yako ambayo unaitumia, namna ambavyo unatumia kwenye magrupu na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kitu ambacho ukielewi ni afadhali ukaachana nacho au ukauliza kuliko ukafanya afu baadaye ukajikuta umeingia sehemu ambayo itakugharimu na ikakupa changamoto.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Sawa. Tupate burudani kidogo basi.
Burudani.
Mhm.
Twende tukapate burudani. Tutakaporejea tutakuja kupitia ujumbe wako mfupi ambao umetutumia hapa kupitia 0767 000 927.
Ehe. Kabisa. Mm.
Usiondoke, tuma ujumbe wako huko nasi tutakuja kuupitia kwa uzuri kabisa.
Kabisa.
Mwanzoni nilikomba penzi, kasema we utaki ushenzi, nilikubembeleza tena sana, baadaye ukakubali, tulipendana tena kwa dhati, wiki mwezi mwaka ulikatika, kagundua umebadilika, ukaanza fanya mambo ya kishenzi, nilikuonya hukutaka kusikia, ukasema mimi sifai, ukasema hunitaki, ukasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, oh yeah. Anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Usiku kucha na kuwaza, sili wala silali, na kuwaza we mpenzi wangu, kumbuka mimi nakupenda, ila we unanitenga, bado mimi nakupenda, nasisitiza nakupenda, nasisitiza nakupenda. Wazuri wapo wengi, siwezi kukusaliti, naomba uniamini, naomba uniamini. Tabia yako na umbo lako vilinifanya niwe na wewe baby lady. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Sijui kwa nini anasema eti kwamba mimi sifai, yeah. Au sababu sina mali eti mimi masikini, yeah. Hilo naomba nijue, oh, hilo naomba nijue, oh. Mimi nasikitika, inaniuma sana, yeah. Mimi nasikitika, inaniuma sana, yeah. We haya, we haya, we haya, we haya.
Hujui tu jinsi gani moyo wangu naumiza, na hujui tu jinsi gani nawaza, yeah. Kwanza naumia moyoni ulivyokuwa nipeleka peleka tu zamani, au kuona kama nakosea, tell me, kuona kama unapotea, yeah. Minasikia uchungu, sure, I love you man, haki ya Mungu. Inafika kipindi na ghadhabu sana, asiri nyingi paka nashindwa kusoma. Yote kwa sababu yako, kwa kweli kwa tofauti na wenzako, lakini poa tu freshi, walipenda shobo kwenye keshi. Sikiza, sasa hivi mimi nina mtoto mzuri, ana macho mazuri, nafikisha mbali, ana mapozo kweli na tabia nzuri. Kosa mani sana tafadhali.
Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki,
Sawa, umetoka kusikiliza burudani ya muziki hiyo na tumaini umepata kushusha koe, wanasema kurelax kidogo na burudani.
Kurelax kidogo.
Maana mambo mazito haya mtandaoni. Mambo ya kupigwa, unaamka asubuhi asubuhi unajua umetumiwa hela, umetumiwa message, unakutana
Mtoto yupo shuleni, unaambia bwana mtoto amebanwa hawezi kuongea, mtuma hiyo hela tumpeleke hospitali, wewe unatuma.
na we ni mzazi ndio unasema Mungu naomba niende sasa hivi nikatafute wapi nikatume hela.
Kuna rafiki yangu mmoja jana nimekutana naye, alikuwa akinisimulia,
Eh. Mm.
aliibiwa simu kwenye begi akiwa kwenye daladala.
Yeah, kabisa. Mm.
Lakini maajabu yaliyopo ni kwamba ameibiwa fedha zake zote kwenye akaunti zake za M-Pesa, na anakwambia walioibiwa kwenye hiyo daladala walikuwa ni watu watatu.
Mm. Ah, ah. Du.
Wameibiwa watu watatu. Sasa katika hao watu watatu walioibiwa, yeye ni miongoni mwao ambao ameibiwa fedha, lakini vile vile kwenye M-Pesa yake.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini pia huyo mtu alikuwa anaomba hela, na mimi ni miongoni mwa watu alionitumia message kwenye WhatsApp.
Ba.
Akaniambia, bwana naomba unisaidie ndugu yangu, alafu nitakurudishia na fidia au na gharama ya usumbufu.
Eh. Yeah.
Wapo waliotuma, ananiambia kiasi si chini ya milioni 3 zimepotea, lakini vile vile wakaenda kuingia hadi kwenye akaunti za benki, alikuwa anatumia application, wakamuibia hizo fedha.
Yeah. Mungu.
Kwa hiyo elimu kama hii inapokuja, bila shaka wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza, inakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Yeah, kabisa. Kabisa. Unapata madini ya kutosha na wewe siku nyingine utakuwa unajifunza, unakuwa makini na wapi ambapo ukipata changamoto kama hiyo unaweza ukakimbia na usipuuzie tu vitu kama hivyo.
Makini. Bwana, muda wetu umekimbia kweli kweli. Tupitie ujumbe mfupi ambao wasikilizaji wameweza kututumia hapa.
Mm.
Mimi nipitie jumbe mbili na mwenzangu uweze kupitia mbili kwa sababu muda wetu umekimbia kweli kweli.
Yeah. Kabisa.
Hatimaye tuweze kuondoka hapa. Huyu anasema asante sana kwa kipindi, naendelea kuwapata vizuri. Anaitwa Mahela yeye kutoka maeneo ya Sangambi Chunya, lakini pia nimemuona ujumbe wake hapa Jay Mabasha kutoka Old Airport.
Mm. Ndio.
Shafi Hassan pia tumekuona vizuri sana, tunasema asante kwa kutufuatilia kupitia kipindi bora cha Digital Leo kwenye hapa 92.5 Highlands FM Radio.
Mm. Mm. Sasa huyu anasema anaitwa Sheila kutokea kule airport, anasema kwamba mimi bwana nilikuwa sijui sehemu ya kupata msaada. Kwa mimi nikipata changamoto kama hiyo, basi inakuwa tu natulia na maumivu yangu nyumbani.
Ndio.
Hii ni hatari. Na anasema anaitwa Jeni huyu kutokea Uyole. Anasema nawapata vizuri na nimepata elimu ya kutosha.
Asante sana kwa wote ambao mmekuwa pamoja nasi kwa kushirikiana kwa uzuri kabisa kupitia kipindi chetu bora cha Digital Leo. Kumbuka tulikuwa tukiangazia masuala mazima ya uhalifu mtandaoni, namna ambavyo tunaweza tukaripoti taarifa mbalimbali.
Kabisa. Mm.
Tumekuwa na mwanasheria, jeshi la polisi, ndugu zetu wa TCRA, lakini pia tumesikia maoni ya wananchi wakikuwakilisha wewe ambaye hata hujapata nafasi ya kuweza kutuma message au kusikika moja kwa moja, lakini bila shaka wamekuwakilisha.
Na TCRA. Mm. Yeah. Kabisa. Kabisa. Na nikwambie tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Na leo tulikuwa tunazungumzia
Leo tulikuwa tukizungumzia masuala mazima ya uhalifu mtandaoni, namna ambavyo unaweza ukaripoti au ukaenda kupata msaada kwa ndugu zetu au mamlaka husika, ambapo tumeweza kuzungumza na jeshi la polisi, tumeweza kuzungumza na ndugu zetu wa TCRA.
kabisa.
Tukushukuru sana kwa wewe ambaye umetufuatilia vizuri kabisa, bila kusahau kwa wanasheria ambao tumeweza kupata ufafanuzi wa kina. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi pia ya kipindi kitakachofuata.
Kabisa. Mimi ni Fatina Suleimani.
Mimi ni Samuel Mwana wa Mpogole. Kwa heri mpaka wakati mwingine.
Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Mayday. Adolphe nanga nayeba na yo wapezenga motema énième fois. Ah, amour rendre nga veuve yo vivant. Mon amour, tue-moi une bonne fois, Adolphe. Ah, papa naleli, réponds-moi, pardon chéri. Cimetière réservé, libulu basombi kavo. Famille balembi kokonsole nga mpo naza mourante. Déjà. Ah, papa naleli, réponds-moi, amour Cimetière réservé, libulu basombi kavo. Famille balembi kokonsole nga mpo naza mourante.
Déjà, les heures de saveur. Adolphe Muteba Chilamwina. Karaboy.
Nakoma kovivre vie nanga caché, po réputation nanga ekoma souillé. Nakoma passe même basemaine saoulé, po bolingo c'est loin nanga. Ah. Adolphe oke loin de moi. Ah. Mayday, mayday, mayday. Pardon, boyoka mawa ye. Ah maman, ma vie toujours compliquée. Depuis Muteba kenda, mi amore Chilamwina.
Adolphe.
Depuis okenda naza moto te. Ah, molimo nanga etika nzoto na nga na defo. Mwana mosala ozonga partout nake bazotuna ngai ye. Bolingo tutelaki tolo aza wapi? Ngai awa tellement triste, inconsolable. Pour l'immensité okozala yanga kotoke bakolinga yo jamais. Neti awa belela na beleli, appel de détresse ezolela na beleli. Nazolela Adolphe Muteba Chilamwina. Awa naza motema pasi nga mawa. Ah, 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 mawa trop. Au nom de l'amour, je serai toujours là pour toi, babe. Mon amour pour toi est impérissable. Chilamwina nanga Adolphe. Omadoki toza nofea ngai ye. Epa na bombo Adolphe moto te aza. Mwana moto azolela se consolation. Change ata balarme na ngai ya mawa na esengo. Nga nalingo sans intérêt, Adolphe. Mais pourquoi toujours nga kopleurer mpo na yo? Ata moto aza accusé comme une meurtrière, azalaka mpe na droit présomption d'innocence. Nga nalela Adolphe matin, midi, soir. Ngai nakoma abonné na fibroscopie. Mayday, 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 mayday. Pardon, boyoka mawa ye. Ah mawa. Ah mama, ma vie toujours compliquée. Ah, depuis Muteba kenda, papa mi amore Chilamwina. Eh. Belela na beleli, zolela na beleli. Adolphe Muteba Chilamwina, na pasi na mawa. Ah, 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 mawa trop.
Candy One.
Avant l'heure, c'est pas l'heure. Ah, ah. Après l'heure, ce n'est plus l'heure. Ça aussi je sais. Mais nga nayaka toujours un peu en avance. Ah, mpona kokanga vraie place na vie, na esprit, na motema. Muteba Chilamwina, nga seul moto nayaki na avance. Ngai napesa Adolphe Muteba trop d'amour, mais bolingo Adolphe yango ebominga avant. Bolingo ekomisinga boulimique. Chéri, anticipe ma mort avant l'heure. Adolphe Muteba, ah, Chara Siluvangi avance. Hey. Chimène Mercedes Zema avance. Ya Nene na Goma avance. Bambanda balielinga mpe avance. Ah, bambanda nanga trop d'avance.
Doris Pembe.
Avant l'heure de valeur. Ah, ah, ah. Bambanda balelinga mpe avance. Ah, mayday, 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 mayday. Pardon, boyoka mawa ye, boyoka mawa. Ah maman, ma vie toujours compliquée. Ah, depuis Muteba kenda, papa mi amore Chilamwina, Chila Adolphe,
Et le charismatique Dungu Zidane. Karaboy. Les airs des saveurs.
toi mon amour Adolphe, oza bolingo nanga moteba,